Eore Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika pale ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza katika kengele ngaranganja tayari.
Yes, bana, hii ni exclusive interview na one of the most amazing dancer kutokea hapa nyumbani Tanzania. Namzungumzia Seti Phoebe. As you can see, hairstyle yake tu tayari inamtambulisha kuwa huyu ni Seti. Seti, mambo vipi?
Mambo poa, habari yako?
Mzuka mwingi.
Mzuka mwingi.
Kila nikutana na wewe naona tabasamu, lakini pia energy iko pale pale.
Yeah, because ndo nilivyo.
Okay.
Yeah.
Unajisikiaje lakini?
Najisikia amani, najisikia furaha, najisikia poa.
Okay. Phoebe ameshaanza kula mafanikio ya kile ambacho alikuwa na kidream, alikuwa na kiota zamani, kwa siku moja nitafika.
Wewe ukimwangalia unamwonaje?
Ana hela.
Yeah.
Okay.
Kwa kiasi fulani.
Okay. Okay. Pale ambapo alikuwa anapaota ameshafika mpaka sasa.
Ah, kwenye ndoto bado. Bado sana.
Okay.
Yaani kama ni 90%, mimi niko kwanza niko 20 sijui 18.
Okay.
Yeah.
Dream yako ilikuwa ni ipi?
Siwezi kusema dream yangu jamani. Kwani mnataka nini eh?
Okay.
Nataka ngapigwe ndumba?
Okay. So far na competition kwenye dancing ikoje? Ah, hakuna competition kabisa.
Sioni kama kuna competition. Sioni kabisa. Yaani either maybe kama kuna kitu kingine, lakini about competition sioni chochote.
Okay. Kwa nini Seti Phoebe si official dancer wa msanii fulani?
Kwa sababu bado najitafuta.
Okay.
Yeah. Au wenye ofisha wao tayari wameshajipata. Mimi najitafuta.
Okay. Sawa, niliona comment ya Zuchu, ali appreciate kile ambacho anakifanya, lakini pia alisema kuwa yeye ni shabiki yako, yani anapenda kile ambacho unakifanya. How do you feel kuona mtu kama Zuchu ana comment hivyo?
Najisikia vizuri na pia najisikia great kwa sababu ni msanii mkubwa Tanzania, natokea kwenye sehemu kubwa kama mnavyoona. Hata mwenyewe ungeona ungejisikia vizuri na amani, pia anakupa moyo pia kuendelea kufanya. Unajua mtu akikwambia mimi ni shabiki yako, yani una maana kubwa.
Yeah. Okay.
Yeah.
Ilisha kutokea ku approach labda mfanye kazi huyo official dancer yake?
Nafanyaga naye kazi. Nice style na dancers wake. Yeah.
Okay. Angel hayupo lakini amesafiri, anapiga michongo yake naona nje huko. Hajafikiria labda kumreplace Angel kwenye ile nafasi.
Sijui chochote.
Okay.
Yeah.
Niliambiwa wewe na Angel muongee sasa hivi.
Nani kasema? Ni unajua unatoka huko huko afu chochote. Tunaongea.
Okay.
Yeah.
Wewe na Angel mko vizuri.
Kabisa kabisa.
Okay. Unafurahi watu wakiwa compare?
Hapana.
Okay. Kwa sababu uko juu yake.
Niko juu yake. Ui. No. Unajua legend ni legend, eh? Ni sawa sawa sasa hivi mweke Diamond na Marioo washindanishe. Yaani atabaki kuwa legend and then wewe unakuja. Upo lakini yeye ni legend.
Lakini mtu anaweza kuwa legend but newcomer akawa anafanya poa zaidi ya legend.
Yes, but respect inabaki pale pale kwa legend. Aha. Unaogopa kuhubiliwa, right? Usiogope vitu vidogo hivyo, tuendelee.
But by the way, mimi natamani kujua why ikawa hiyo color ya nywele always.
Kwa sababu nitamani kuwa different, nitamani kuwa kitu ambacho mtu akiona lazima anijaji, aniseme sana, yani kwanza si appreciate. Ila cha ajabu imekuja kwa vice versa.
Okay.
Yaani ndo kwanza wanazidi ku appreciate. Sababu mimi najiamini, nime put my pink hair on my head, lakini hiyo ukiput huwezi kutembea.
Okay.
Yeah.
Kuna namna ambavyo Angel Nyigu anakuinspire kinamna?
Hard worker.
Yani kutokana na hali unavyoona, yeye ni dancer kama wewe, lakini kwa sasa tunaona anafanya matamasha nje ya nchi, wapi na wapi. Kuna namna una wish kuwa kama yeye kinamna fulani?
Toa kusema kuwa kama yeye. Yeye ni Angel, mimi ni Phoebe. Sawa, aka Mrs Energy.
Okay.
Ila ninachotamani sehemu labda alizopita na mimi nipite. Ingawa mimi nina njia yangu na yeye ana njia yake. Mimi najifunza kwa kuangalia. Anafanya hivi. Okay, fine. Mimi najua nitakuja kufanya ila kwa njia yangu.
Okay.
Okay, naona sauti ya upako imetoka.
Yes, ukiona nimeongea basi niko serious.
Okay. Nilipata bahati ya kupitia peji yako ndani ya wiki hii na nimeona kuna challenge nyingi ambazo umeposti, lakini kuna comment ambazo naziona za wana kupitia baadhi ya video zako. Kuna watu wanajaji sana mavazi yako. Sijui hiyo pia umeipata?
Yeah, nimeipata na naijua. Swala la mavazi ni ile mtu tu kujiongeza kiakili yani simple and easy. Okay, mimi ndo nimevaa, sio wewe. Unajua mi maisha yangu yakoje maybe? Unajua au mimi Najitafutaje au najipataje au najua nimevalishwaje na nani, unajua, au maybe nilichokivaa na kipromote. So watu hawajui, lakini washazoea kucomplain. Mtu analipuka tu zip. Kabla ya kufanya chochote, kaa tulia, fikiria, alafu ndo ufanye.
Okay, Phoebe, imekuwa kawaida yako kuona una dance na wasanii mbalimbali. Labda ikuletee feelings fulani unapokuwa una dance na msanii afu unamshikashika ile design kama tulivyoona ulivyofanya challenge za Nakuja na ngoma zingine.
Kumshikashika msanii. Sasa si ametaka kushikashika. Unamshika na kwambia no, ongeza. Sasa siwezi kupata feelings sababu hatuko kimahusiano, tuko kikazi. Kwa akili yangu mimi pale nenda direct, unaenda kwa ajili ya kazi, sio kwa ajili ya mapenzi. Na hata ikiwa kimapenzi siwezi kudate na msanii.
Okay.
Yeah.
Why?
Kuna video, sorry hapo. Kuna video ilitembea ulikuwa na Kusa, mlikuwa mnacheza wote, nikasoma comments watu wakasema Anti ameshampoteza Kusa. Kuna hizo uliziona labda, lakini pia watu kusema kuwa ulikuwa labda unatoka na nini au kuna mahusiano ya siri kati yako na Kusa, ulikuwa unaziona zile?
Hakuna mahusiano yangu ya siri, kazi yangu mimi na Kusa ilikuwa ni kazi na alitaka kitu kiwe kizuri, mimi nikafanya kama anavyohitaji, akanipa hela yangu, nikatembea zangu.
Okay. Kusa ni mwanaume, aina ya mwanaume ambaye labda una wish kudate naye.
Ni mtu wa kawaida, smart, mtanashati, mtaratibu, mpole, charming, hivyo.
Okay. Ni vitu gani unaviangalia kwa mwanaume kabla ya kudate naye?
Naangalia kwanza uwezo wake kufikiria uko wapi, ana uwezo wa kunicontrol mimi, kwa sababu usikute mimi ninamcontrol yeye zaidi yake yeye kunicontrol mimi. Naangalia pia ana uwezo wa kukidhi mahitaji yangu madogo madogo, ana msimamo, anajielewa, ananiheshimu, anaheshimu kazi yangu na anajua anachofanya. Simple.
Okay. Is it okay au niseme yes, is it okay pale ambapo umeachana na mtu wako kuanza kumuongelea kwenye mitandao?
Hapana, haiko sawa.
Okay. What happened kati yako na Wise?
Okay, kati yangu mimi na Wise tulikubaliana kwamba kwanza wakati tunaanza mimi na Wise hatukubali kuweka mtandaoni. Tuliongea afu ndio tukapeleka mtandaoni, sawa. Hata ilivyotokea hii ya pili ilibidi tuongee, either maybe ndio akiamua kupeleka apeleke, ila yeye aligoma kuongea akaamua kwenda mtandaoni direct. Alishindwa kunipa nafasi. So nilipoona uvumilivu mimi umenishinda, nikatamka kwangu and then tukakutanishwa, msamaha ukaombwa, mambo yakaendelea.
Okay. Kuna jina pia lilitoka pale Black Mamba na vitu kama hivyo.
Yeah, of course, Black Mamba.
Did you take that? Okay.
Don't you see me? Niko Black Mamba.
Okay. Mimi natamani kujua kipindi hicho mpo kwenye hiyo migogoro na ilivyo trend ile video yako ukiwa unamwambia Mr. Wise na nini, kuna comment nyingi za wadau ambao walikwambia kwamba unafaa wewe kuwa upande wa uchungaji pia kuhubiri Injili. Labda hilo umewahi kulifikiria mara mbili mbili kwamba mimi na Mr. Energy naweza kubadilika, Mr. Energy na kujikita kwenye upande wa Injili, labda kutoa neno la Bwana?
Ninachoamini ni kwamba kama Mungu amenipangia mimi kwenda kuhubiri, no matter what, nitapita kokote kule, lakini njia yangu iko pale pale, nitafika.
Okay.
Yeah.
Okay. Sawa. Neno kwa Watanzania labda ambao wanakutazama.
Ni kwamba ninawapenda na nategemea wananipenda, wajishikilie kidogo kwenye suala la comments, ila na pia wategemee vitu vizuri vingi vikubwa. Tunataka kufika mbali kwa namna yoyote ile, yani no matter what, tutafika tunapokwenda.
Okay. Sawa, kabla sijakuacha, wewe ni TikToker maarufu sana. Sasa hivi kuna TikToker mwenzenu ana trend, kuna video imesambaa ya ilikuwa ikimuonyesha akiwa anahesabu pesa, lakini mwisho wa siku ikawa ni kibao na vitu kama hivyo. Neno moja kwako.
Mimi sijaona. Sijaona. Ni nani kwanza?
Uliona kibao kile?
TikTok mwenzetu ana trend?
Nani?
Chief Goodlove
Chief Godlove.
Anakukubali kweli?
Chief ananikubali.
toka magetoni hapo anafahamika sana.
Wewe alikwambia. Toka magetoni mimi namjua ni Chuma Keki kama sikosei.
Sasa ndo mwenzake Chief Goodlove.
Oh.
Ana inspire wenzake, tokeni magetoni.
Unajua kumwona yule kijana, tafuteni hela nyinyi. Acheni uboa na Mercedes Benz imeandikwa Chief Goodlove.
Oh.
Pombe mnayojivunia mimi naoshea tairi la gari Enes.
Nye, sijui.
Au nikuonyeshe clip yake?
Mungu wangu, sijui chochote.
Sawa, tufanye haumjui, tufanye haumjui. Kwa mtu ambaye anawamotivate wenzake, ingawa yeye hapitii au hayupo kwenye hayo maisha. Neno moja nataka nisikie neno kutoka kwako, una describe vipi?
Mimi nataka nimwambie mtu kitu kimoja. Ukiona mtu anakumotivate inamaanisha amekipitia, ndio maana anakwambia. Even mimi sometimes huwaga na motivate some peoples kwa sababu nimepitia. Huwezi ukanimotivate alafu hujui chochote kuhusu mapenzi, alafu hujui chochote kuhusu pesa. Huwezi ukanimotivate, ni kama unanichezea akili yangu yani. Wote tuonekane waongo.
Okay.
Hivi zilijaga comment kwamba you are overconfidence. Unazihandle vipi?
Kawaida, maybe ni kweli mimi sijui. Unajua wewe ndio unaniona mimi sijioni.
Did you think una overconfidence? Yaani unajikubali mpaka umepitiliza maybe?
Sababu watu wanasemaga yani Seti anacheza lakini anajiamini sana.
I'm not sure.
Unajua kuona hizo nikitozi anajiamini kinoma yani.
Klamu ana aibu, nimemshika tu kidevu kashindwa kuniangalia. Ila mimi sijaona aibu. Kwa tunatofautiana.
Okay.
Okay.
So your mama and your daddy proud of you.
Yes, sana.
Sawa, tunakushukuru kwa time yako.
Basi sawa, thank you time.
Mpaka kadi zimejaa.